Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii, na hii ni issue ambayo ikiwa inahusu maselebrity kubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na nje ya mipaka ya 255, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijihusisha na maselebrity kutoka hapa. So leo bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo ikihusu familia moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, na amekuwa na mafanikio makubwa sana kila siku na haswa kwenye engo ya kimuziki, ambayo hii ndio ambayo imekuja kumtambulisha kwa ukubwa zaidi duniani kote na kumfanya awe ni moja kati ya watu wenye mafanikio makubwa sana kwa miaka 15 ambayo amekuwa kwenye game ya muziki mpaka hivi sasa tunamzungumzia katika level za hali ya juu sana, ambazo hizi zinadhihirisha dhahiri shahiri kwamba ni mtu mwenye mafanikio aina gani na ni mtu mwenye uwezo haswa wa kifedha, lakini pia na kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. So kuna vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya kwenye muziki ambavyo hivi vimekuwa vikichagiza mafanikio yake makubwa, kama vile kuweza kuhakikisha bwana investment anazozifanya zinakuwa ni heavyweight kweli kweli katika production ya muziki wake, video anazokuwa anazifanya, yeye mwenyewe kuweza kujizingatia, nikizungumzia masuala ya fashion, kwa stylist na vitu kama hivyo. Amekuwa na full team kweli kweli ambayo inahakikisha mpaka anakuja kutoa video basi video inakuwa inakubalika katika level ya hali ya juu na kila kitu kinakuwa kina play katika namna fulani ambayo ni 100%. Hii iko tofauti sana na wasanii wengine ambao mara nyingi wengine wanakuwa na designer tu yule ambaye wanahitaji kupangiliwa kodi, basi wanakuwa wanaenda kuweza kupangiliwa na vitu kama hivyo. Lakini pia hata studio session mpaka wakiweza kurecord beats au wakutane na beat ambao wanafaa kunata, then wanaweza kapita nayo na vitu kama hizo. So wamekuwa ni watu wa aina hiyo, lakini kwake huyu bwana amekuwa ni mtu wa kitofauti kwa kiasi kikubwa sana, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Na hii bwana inazidi kuwa ni chachu kubwa yeye kuendelea kufanikiwa kuweza kutoka step moja kuelekea kwenye step nyingine na kuwa ni mtu wa kitofauti kweli kweli, na mafanikio yake pia yanakuwa ni makubwa sana kila siku. So jambo ambalo limeweza kutokea ndilo ambalo limezua gumzo kweli kweli na kuweza kuwashangaza idadi kubwa watu, kwa sababu wengi wameweza kustajabu na hili ambalo ameweza kufunguka moja kati ya mzazi mwenza ambaye huyu alishawahi kuwa katika mahusiano naye ya kimapenzi kipindi cha nyuma, lakini wakaweza kuja kuachana, lakini hawakuweza kuachana kinyonge kwa sababu walifanikiwa kuweza kupata zawadi ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. So si mwingine bali ni Tanasha Donna ambaye of course ni superstar kutoka nchini Kenya mwenye mafanikio pia katika muziki, lakini pia masuala ya fashion. Tumekuwa tukiona ubora wake kila siku akikua kwa kasi zaidi, na anakuwa ni mtu wa kitofauti kweli kweli, kwa sababu hichi anachokifanya kinakuwa kinampa mafanikio ya kuweza kujikuta na kuwa ambassador wa makampuni tofauti tofauti, lakini pia yeye mwenyewe biashara zake kuzidi kukua kwa kasi, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inakuwa anapata vitu vipya kutoka kwake na kuweza kujua mambo mengi sana sana sana. So kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akivionyesha dhahiri shahiri kwa jinsi gani ambavyo anavipitia na vimekuwa vikimuumiza kwa kiasi kikubwa sana, haswa kwenye mahusiano yake ambayo yaliweza kusababisha aweze kutoka kwenye kuonekana kwamba ni msichana na kuja kuonekana kwamba ni mama, nikizungumzia mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz ambayo aliweza kufanikiwa kuweza kumpatia mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior, ambaye of course amekuwa ni nguzo kubwa sana kwake na amekuwa ni moja kati ya chachu pekee ya yeye kuendelea kupambana kwa kiasi kikubwa sana kuweza kubadilisha maisha ya mtoto wake, na imekuwa ni destiny yake kubwa pia kuhitaji pia hata kuweza kurudiana na Diamond Platnumz ili kuweza kuhakikisha basi wanaweza kumlea mtoto wao katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi na kuweza kumfanya bwana anapata elimu, lakini pia malazi mazuri zaidi na kuweza kuishi life ambalo linakuwa ni bora zaidi. Lakini imekuwa ni swala gumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuagree hilo swala, kwa sababu kwa hivi sasa yuko na mpenzi mwingine ambaye si mwingine bali ni Zuchu, na of course wamekuwa wakionekana wana roll up katika penzi ambalo ni zito, naweza nikazungumza kwa level ya hali ya juu, na ni penzi ambalo limekuja na impact ya kitofauti sana, kwa sababu wengi bwana wameweza kustaajabu kwelikweli na kuweza kushangazwa kwamba hii issue inakuwaje kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho ameweza kufunguka Tanasha Donna ndicho ambacho kimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na wengi wamekuwa wakiangalia katika namna tofauti, kwa sababu hawakutegemea kwamba huenda angeweza kufunguka issue kama hizi na zingeenda kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kama hivi, kwa sababu ni issue ambayo Huenda bwana imeweza kuwafanya watu wengi bwana kuweza kubaki midomo wazi kwelikweli na kuweza kushangazwa katika level ya hali ya juu sana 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 sana. So Mange Kimambi bwana ameweza kuhusika pia kwenye hili swala hapa katikati kwenye hichi kilichotokea, lakini Tanasha Donna bwana amefunguka kwa uchungu mambo mazito ambayo amekuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz ambayo ameweza kuwa akimkera sana sana sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. Umekuwa ni wakati wa kitofauti sana na umekuwa ni wakati ambao umeweza kushangaza idadi kubwa watu, kwa sababu wengi hawakutarajia au kutegemea issue kama hii huenda ingeweza kutokea wakati kama huu, kwa sababu Tanasha Donna tayari alishaweza kuachana na Diamond Platnumz na yuko anaendelea na maisha yake nchini Kenya. So kuanza kurudisha makabichi, yani kutaka kuweza kuwa na Diamond Platnumz ni swala ambalo ni phase nyingine kabisa. So mazingira ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaweka kwa hivi sasa, tumeweza kuona yuko karibu sana na Zari Boss Lady na watoto wake wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, na tumeweza kuona akiroll up maeneo tofauti tofauti, na mwishoni kabisa hapa wameweza kutoka Zimbabwe kwa pamoja, lakini hii shot hajaweza kuona hata kidogo mtoto wake na Tanasha Donna akionekana kwamba yuko pamoja na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So maswali yakawa ni mengi sana kuweza kujiuliza kwamba ni nini ambacho kimepelekea hichi kitu, lakini Diamond Platnumz inaonekana kama vile anaamini kwamba mtoto wake ambaye amempata na Tanasha Donna bado ni mdogo, ambaye ni Naseeb Junior, so anahitajika kupata exposure kwanza kukaa na mama yake kwa kiasi kikubwa sana, then baada ya hapo ikifika time ya kuanza kuspoil kwenda viwanja mbalimbali, basi atapata nafasi hiyo. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending.